Kwa haraka sana. Classmate wa high school. Haraka sana, classmate wa high school. Classmate wa high school.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika
All right.
Hamjambo wanakijiji wa Murang'a, hamjambo wazazi. Tunashukuru sana. Kwa majina naitwa Joseph Mundia Mwangi. Tulisoma na Kimani Mbugua, lakini tulikuwa tunamuita Dan. Tulikuwa high school tulikuwa tunamuita Dan. Tulisoma na yeye form 3 na form 4 Karura Adventist School, na tunashukuru sana. It was the best time of his life, the highest spiritual moment. Alikuwa church elder katika Karura Adventist School. Nilikuwa deacon wake na la msingi sana, he was my deskmate.
Na amechukua ma-Gen Zs wote. So karibuni sana. Kuna wengine wamefika saa hizi nilikuwa nawangoja. Poleni sana kwa kuvunja protocol again. Nikubalieni nikaribishe classmate wa high school wenye walisoma na Mbugua na wataongozwa na Mr. Joseph. Where are you? Joseph Muchai. Kwa haraka sana. Classmate wa high school. Haraka sana, classmate wa high school. Classmate wa high school.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika.
All right.
Hamjambo wanakijiji wa Murang'a, hamjambo wazazi. Tunashukuru sana. Kwa majina naitwa Joseph Mundia Mwangi. Tulisoma na Kimani Mbugua, lakini tulikuwa tunamuita Dan. Tulikuwa high school tulikuwa tunamuita Dan.
Simwache ashuke.
Tulisoma na yeye form 3 na form 4 Karura Adventist School, na tunashukuru sana. It was the best time of his life, the highest spiritual moment.
Hauchomwi na jua.
Alikuwa church elder katika Karura Adventist School. Nilikuwa deacon wake na la msingi sana, he was my deskmate. So tukiamka tunaamka pamoja, tunalala pamoja, and Kimani was very hardworking. He was a very hardworking student. Na I remember we would study the Bible together. We would read the books za Ellen G. White, Spirit of Prophecy. Tulikuwa tunasoma naye pamoja, and it was the highest spiritual life yake ilikuwa top and Masaya High School. So one promise we made with each other ni ya kwamba we shall make it in this life. And I thank God he made it to be a journalist. So with my classmates here tumeleta rambirambi zetu kwa familia. Familia tunawapatia rambirambi zetu, mama na baba Kim, pia aunties na uncles na familia yote kwa ujumla tunawatakia mema, tunawatakia amani. May the peace of God.
All right. Wapi makofi ya Oga Obinna? Thank you. Haya. Salimia Sonko, alafu kuna nafasi tulikuwa tumehifadhi na timu yako. Sisi wote tunajua Oga Obinna ile kazi amefanyia huyu kijana, si ndio? So mlikuwa ukae hapo. Imepatikana? Ah, sawa. Mnes. Wewe simama tu. Haya, watu wa Tecno, mbona niliwaambia nini watu wa Tecno? Unajua Oga Obinna ni mweupe
Na ako na kipara.
na ako na kipara, alafu unaenda kumpiga na Tecno. No, unajua hiyo ni cyber crime. Okay, thank you now.